Hata kama kuna cheche za lawama sio mingi sana, maswala ibuka ni machache. Kisha tumeona wengi wakiridhia kwa mkono wakasema basi nimekubali. Lonyangapuo kule West Pokot mwambie mwenzake niko tayari kupa ofisi hata leo, hata sasa hivi ninavyosimama hapa sina pingamizi yote. Kwa hivyo ni sharti tufahamu ya kwamba basi kidogo uchaguzi huu umekuwa tofauti kidogo na ule uchaguzi mwingine. Ndio.
Na tuna imani kwamba tunapokwenda tutakwenda hivi hivi pole mpaka pengine kutakuwa hata hakuna petitions kabisa, iwapo uwazi utazidi kukua.
Yeah.
But ni jambo jingine ambalo mnafaa mzingatie ni kwamba petitions haimaanishi kwamba sio kitu kibaya, kwa sababu pia kinafanya sheria zetu zinakuwa, kwa sababu tukuenda kotini, koti inatoa ufafanuzi zaidi kwa vipengele kadhaa ambavyo bado ziko na tatanishi. Kwa hivyo petition sio tu wale mawakili vile mnataka kudhani, bali pia huwa inafanya koti inapeana ufafanuzi zaidi, na huo ufafanuzi unafanya sheria zetu haswa sana ya kikatiba kukua na kuweza kuwa na msingi katika jamii yetu.
Lakini kwa njia moja au nyingine zinadumaza shughuli za maeneo tofauti tofauti. Manake hebu fikiria kwamba sasa hivi tukienda katika mahakama ya upeo kwa mfano, iwe kwamba mambo yametoka ndivyo sivyo, na mtu akimbia katika mahakama ya upeo, na mmesema vizuri kwamba si lazima awe ni mgombea wa urais, anaweza kuwa mtu yeyote yule. Sasa mtu akifika pale afikishe mambo haya tena, inamaanisha kwamba tunafaa kukaa kwa kipindi fulani tukisubiri shughuli za kielimu, shughuli za kilimo, shughuli za biashara zinakwama. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado tunatarajia, tuna matumaini. Hivyo basi nadhani kwamba kwa njia moja au nyingine inajaribu kulemaza shughuli nchini.
Ndio sababu sheria ilipeana wakati mwafaka wa kusikiza, kutatua na kutathmini hizi kesi zote. Kama hiyo ya ugombea urais ni siku 14 uamuzi unapeana. Kwa ile ingine wagombea viti vya bunge na wagavana na wengine miezi 6 tu.
Kaswaka
Na pia kuongezea
Napenda navyoiweka.
unavyozungumza,
Hapo awali kesi hizi zingekaa kotini muhula wote na uendelee muhula ule mwingine.
mimi nataka nikupe mfano.